Kukuendeshea kipindi hiki basi uko nami Madam Flora. Kama nilivyokuahidi, tunaye hapa mgeni hapa studio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Wasikilizaji wangependa kujua ni sauti ya nani, ingawa sio mara ya kwanza uko hapa Kilimanjaro Revival Radio, lakini kuna wengine ambao yamkini ni mara ya kwanza kusikia sauti yako.
Yeah. Kwa majina naitwa Mwalimu David Sima, ni mwalimu wa vijana katika mahusiano na neno la Mungu. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa.
Amen. Asante pia kwa kuitikia wito kuweza kufika studio.
Asante sana madam.
Amina. Tunakwenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Mada yetu ambayo inasema vijana, je, unapaswa kujitunza kabla ya ndoa? Na kabla hatujaenda kwenye mada moja kwa moja, tunapozungumzia kujitunza kabla ya ndoa tunamaanisha nini?
Ndiyo. Yeah.
Inawezekana kuna kijana ambaye hafahamu hilo.
Yeah, kabisa. Yeah, kujitunza ni namna ya kuweka mipaka ili uweze kuenenda katika namna nzuri ya kumpendeza Mungu na namna ambayo haitaharibu maisha yako. Kwa mfano tuseme nyumba. Nyumba ili tuweze kuitunza au tuweze kuilinda, si ndio?
Mm.
Lazima kuna vitu tutaviweka. Kwa mfano nyumba ili iweze kutunzwa, au tuseme bustani ili iweze kutunzwa, lazima kuna uzio utaweka.
Mm.
Kuna mipaka utaweka. Nyumba lazima iwe na fence. Lazima juu utaweka bati. Wengine wanaweka hadi ile fence ya umeme kabisa, ili kuhakikisha kuna usalama ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mwanadamu, kwa kijana wa kiume au wa kike, kujitunza ni kuweka mipaka ambayo itakusaidia wewe kuweza kuenenda vizuri bila kujeruhika, bila kuharibiwa, na utampendeza Mungu bila shida yoyote.
Mm.
Ya, hiyo ndo namna ya kujitunza au maana halisi ya kujitunza.
Mm. Na tunapozungumzia kijana mwingine anasema sawa, hivyo ni kujitunza. Kuto kujitunza ni namna gani?
Kuto kujitunza ni kuruhusu sasa ni kuruhusu, yani ni kutokuwa na mipaka, kuruhusu kila mtu yoyote kuwa na uwezo wa kufanya chochote na wewe bila kuwa na nguvu ya kusema hapana.
Mm. Mm. Mm.
Ya, kwamba wewe hauna mipaka.
Mm.
Mtu yoyote anaweza kukutumia anavyotaka, anaweza kutumia muda wako anavyotaka, anaweza kutumia mwili wako anavyotaka, na wewe hausemi hapana.
Mm. Mm. Mm.
Huko ndiko kutokujitunza.
Amen. Na tukienda moja kwa moja sasa kwenye mada yetu, tumeshajua kwamba tunapozungumzia kujitunza tumeelewa maana yake ni nini. Sasa kuna umuhimu gani kwa kijana kujitunza kabla ya ndoa?
Ya, kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa namna ya kwanza kabisa, kujitunza kunatengeneza heshima.
Mm.
Heshima na utakatifu mbele za Mungu.
Amina.
Vijana najua mnanisikiliza vizuri.
Mm.
Kwa sababu wengi vijana sasa hivi wanaishi katika, yani ile hali ya kujitunza wengi wanaipuuzia sana.
Mm.
Kwa hiyo faida ya kwanza ya kujitunza au kwa nini ujitunze ni kwa ajili ya utakatifu na heshima. Utakatifu vipi?
Mm.
Utakatifu mbele za Mungu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Zaburi 16 na ule mstari wa 3, Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Mm. Mm. Amen.
Kivipi? Kujitunza kunapelekea utakatifu. Tunazungumzia hasa kwenye maeneo ya mahusiano.
Mm.
Vijana wengi kwenye mahusiano yao wakiwa wanahusiana kuelekea kwenye ndoa, wengi hii hatua ya kujitunza wanakuwa wanaweka kando. Kwa sababu gani?
Mm.
Wengi wanaruhusu uharibifu maisha ya dhambi na wanasema ni hali ya kawaida tu, na kumbe ni dhambi.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye ana nguvu ya kujitunza anakuwa anaruhusu kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu.
Mm. Amina.
Na wengi tuseme tu kujitunza, tunaangalia upande gani hasa?
Mm.
Eneo ambalo hasa vijana wanaharibikiwa hasa kwa kuingiliwa mipaka yao na kutokujitunza ni eneo la tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Vijana wengi wa kiume wa kike, mahusiano mengi yanaharibiwa na ngono.
Mm.
Tendo la ndoa kabla ya ndoa. Unakuta mahusiano mazuri kabisa, lakini wanaishi kama mme na mke.
Mm.
Kijana wa kiume hana mipaka, binti hana mipaka.
Mm.
Kwa hiyo inapelekea Wanaharibiana na mwisho wa siku ina madhara mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo kufanya hivyo, kijana wa kiume na wewe wa kike unanisikiliza, nikwambie tu kwamba ni dhambi, na unaporuhusu kufanya hivyo unaacha kujitunza na unaanza kuishi maisha ya dhambi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo faida ya kwanza wewe ukijitunza ni kwamba tambua ya kwamba inakuwa ni utakatifu mbele za Mungu.
Amina. Amina.
Na niwaambie tu kama vijana, inawezekana kujitunza.
Mm.
Paulo anasema inawezekana kuiweza miili yetu. Kila mmoja anapaswa kuuweza mwili wake katika heshima na utakatifu.
Amina. Mm.
Kwa hiyo vijana wengi wana mentality, wana akili ya kwamba hilo jambo haliwezekani kabisa.
Mm. Vijana wa kisasa hao.
Wengine nakutana nao wanaambia, mwalimu, hivi kweli binti gani ambaye atakubali kweli mimi nimuoe bila kulala naye?
Mm. Mm.
Au kijana binti anasema ni kijana gani wa kiume yupo wa aina hii? Kwa hiyo wengi wameona ni jambo la kawaida, na wengine hadi makanisani wanaabudu kanisani, wanaimba kwaya, wanashiriki kwenye vijana na mambo mengine, lakini unashangaa ndani wanafanya uharibifu na wanaona ni jambo la kawaida.
Mm. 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 Hapo hapo mwalimu, unafikiri ni kwa nini vijana, baadhi ya vijana wanaanguka sana kwenye suala hilo, hasa wale ambao wako kwenye mahusiano?
Wengi wana, kwa sababu gani?
Mm.
Kwanza tendo la ndoa unajua linahusisha nini? Hisia.
Mm.
Kwa hiyo hisia huwa, yani hisia, tuseme hisia zinakaa kwa muda mfupi.
Mm.
Ndio maana tunasema kwenye mahusiano lazima mipaka iwepo, hata namna ambavyo mnakaa au mnatembeleana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta binti wa kiume wa kike wanakutana maeneo ya siri, au anaenda kumtembelea kijana wa kiume kwake, au wanaonana hotelini chumbani wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kumshawishi mwenzake kwa sababu huu mwili ni mdhaifu.
Mm. Mm.
Unaona, binti unashtua kidogo, kwa sababu mpo mazingira ambayo mpo wawili tu ni ya faragha, ni rahisi kuangushwa.
Mm. Mm.
Na labda na sababu nyingine kubwa, vijana wengi wamekubali ni kupoa tu, wameruhusu tu hii iwe ni hali yao ya kawaida.
Mm. Mm.
Yaani tuseme vijana wengi wamepoa kwenye hili eneo, na adui analitumia hasa hili eneo kwa sababu anafahamu ndo eneo la kumpiga mtu.
Mm. Mm.
Anafahamu mkianza kujihusisha na mambo ya ndoa kabla ya ndoa, tayari anaweza kaingiza uharibifu.
Mm.
Wengi wanapata ujauzito kabla ya ndoa, wengine wanaachana, wengine wanachukiana hapo hapo, wanaachana baada ya kufanya hivyo, wengine adui anapitisha roho mbaya humo humo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana, na sababu kubwa hasa ni kuto kuweka mipaka na kuto kuruhusu, yani kijana kuto kuruhusu kuwa na nguvu za Mungu kiasi kwamba uweze kushinda.
Mm. Amina. Mm. Mm.
Unakumbuka kabisa hata Yusufu mwenyewe alikimbia. Sasa hebu niambie wewe, mwenzako alikimbia, lakini wewe unajipeleka hadi chumbani kwa binti.
Mm.
Binti unajipeleka mpaka chumbani kwa kijana wa kiume.
Mm.
Mwenzako alikimbia. Hebu niambie.
Mm. Wewe unasema utakemea.
Hakukemea, alikimbia.
Siku hizi anasema bwana sisi tunakemea.
Kwa hiyo pia ni kijana mwenyewe, wengi wamekuwa wameruhusu tu, kwa sababu ukiamua inawezekana.
Mm. Mm. Amina.
Wengi tu wamechukulia ni poa na wameona ni jambo la kawaida.
Mm.
Yaani wanaona kabisa haiwezekani.
Na pia kumekuwa na baadhi ya mabinti wengine wa makanisani, unakuta binti ni mtumishi lakini baadaye anaenda anapata mtoto, anarudi ibadani, anarudi kanisani, anaendelea na maisha baadaye tena.
Yeah.
Unafikiri nini kinasababisha kwamba hali hii itokee na nini kifanyike ili sasa kuweza kuwasaidia mabinti na vijana wengine waweze kusimama imara na kuto kuanguka kabla ya ndoa?
Jambo la msingi ni wapate maarifa sahihi.
Amen.
Wengi hawana maarifa sahihi juu ya hili jambo.
Mm.
Mwingine anakwambia ameniambia atanioa. Akimwangalia kijana wa kiume ana pesa na kila kitu, anamwambia mimi nahitaji tu nipe seksi, nilale na wewe tu mara moja, nitakuoa.
Mm. Mm.
Kwa wengi hawana maarifa sahihi juu ya madhara ya kujihusisha au kuishi kama mume na mke kabla ya ndoa.
Mm. Mm.